Ya, nikisema Sanjay unasema Doa, yani Sanjay Doa. Yani this is Mtoto wa Neema TV. Behind camera niko na mtu mzima Jordan. Ya, na tumeenda viwanja fulani hivi, tumekutana na wanyabi fulani mbele ya uso wako na waona hapa. Brother, vipi hali?
Fresh sana brother.
Tupo fresh. Ah, mzee Max nakupata kama kawaida.
Next down.
Black Sheep.
Yeah.
Hii inatengeneza nini?
Hii hapa inatengeneza muundo fulani mkali sana.
Inatengeneza nini timu yetu?
Wagwan Nation.
Wagwan Nation. Yeah.
Ah, fresh.
Ya Max Brown and Black Sheep hii ina Max nini? Wagwan Nation, au sio?
Wagwan Nation. Yeah.
Yeah.
Endelea.
Tuendelee brother.
Wewe anza.
Okay, sawa. Ah, wazee tuko hapa kwa shughuli gani?
Hapa tunakuja kwa shughuli ya kushuti video ya ndoa.
Ya, ngoma inaitwa Ndoa, si ndio?
Yeah, inaitwa Ndoa Mjini.
Ina muda gani iko on?
Ah, ina mwezi mmoja sasa hivi.
Mwezi mmoja. Ya, hamjaona madhara ya kuchelewesha video mpaka sasa hizi mwezi mmoja?
Madhara yapo ila mpaka unafika kuchelewesha video nakuwa na vitu fulani hivi, si unajua.
Ya, munyabi sana. Mimi ninavyocheki ni kama mmetokelezea ile mbaya sana. Sema nini? Mimi kuna kitu na mind kujua mzazi. Ya, nitaanza hapa lakini samani. Hii hapa shilingi ngapi mwanangu?
Hii hapa bei yake inajulikana nje. 30 hapa.
30,000. Nimenunua kwa ajili ya video hii ama ndo kawaida yako tu?
Kawaida yangu kutupia vitu vikali. So hii hapa ni kwa ajili ya video.
Ya, na kucheki kwa juu umeua kabisa, ni black imekaa, yani imekaa kabisa black black yenyewe.
Yeah.
Nywele zako zinakula shilingi ngapi kwa wiki moja?
Kwa wiki moja?
Yep.
Nikisema kwa wiki nadanganya hapo shehe. Labda nikiona kama mazingira ya nywele hapo fresh, hapo natengeneza.
Na ukienda kutengeneza inakugharimu kama shilingi ngapi?
Naenda kutengeneza kwa plaza fulani hivi anaitwa Kendi, ndio kinyozi wangu huyo hapa, anachukua 5,000, shilingi 5,000.
Unyama mwingi. Ya, tukiacha huko kwa Black Sheep, bwana Max Brown atatuambia kitu hapa. Hii ngoma imefanywa na nye wawili, si ndio? Eh? Ya, ina verse ngapi?
Mbili.
Na nani kaandika hizo verse?
Mimi nimeandika ya kwanza, jamaa kaandika ya pili.
Kweli kabisa. Ya, nadhani wimbo una kama mwezi hivi siku 30 huko out.
Yeah.
Ya, verse gani ambayo imekubaliwa vizuri, yani kupokelewa?
Anaweza nikasema kwenye challenge kuna verse ya kwanza na ya pili. Yaani naweza nikasema challenge ni nyingi hapo zipo tofauti tofauti. Mimi sijui, labda waamue wenyewe.
Ni challenge gani ambayo kwa challenges zote ambazo nyinyi mmezifanya imekuwa ni challenge bora na ambayo imefuatiliwa sana kwa upande wenu? Nyinyi ndio mnajua challenge ambazo mmezifanya, lakini pia mnajua viewers na watu ambao wamefuatilia kila challenge.
Yeah.
Ilikuwa ni challenge gani ambayo ni bora kwa upande wenu ambao binafsi mnaifeel kwamba this one is ni bora kuliko zingine?
Challenge ambayo tumekubali na kimuonekano kijua zimeenda sana ni challenge ambayo amefanya Ashanti Mabana.
Challenge ya kwanza.
Okay.
Nimependa sana na imekubalika.
Sawa. Na idea ya wimbo kuitwa Ndoa ni kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaoa au mmefanya special kwa sababu ya watu ambao hata mwaka ujao wakitaka kufanya ndoa yao nyimbo yenu ni favorite?
Nafikiri ngoma yetu sisi ya ndoa haijalenga yeyote. Yale imekaa kwa sababu unajua ni usanii.
Yeah.
Msanii nafanya kazi, yaani naweza nikasema siwezi nikamlenga mtu.
Kitu chochote yani. Yeah.
Nikimlenga mtu nakuwa nakosea. Kwa hiyo nimetengeneza kazi kwa sababu ya kila mtu itakampendeza.
Sawa.
Anapita nayo.
Niambie, hii swali itakuwa special kwa ajili yako, si ndio?
Yeah. Ndio.
Itakuwa ni special kwa ajili yako.
Ndio.
Nani mwenye idea kati ya nyewe watu wawili ambao mnaunda crew hii, si ndio? Mwenye idea ya jina la Ndoa ni nani na aliyetoa shairi ambazo ni ngumu kuliko mwingine ni nani?
Kusema kuwa ambaye ametoa shairi kubwa au shairi kuu. Naweza nikasema yani kifupi niseme tu idea imetoka kwa Max Brown because nimemkuta yeye ndo anafanya hiyo kitu. Kwa nilivyosikia nikamwambia hapa kuna kitu. Tukaamua turuke kwa Zea na kufanya kazi.
Okay. Swali langu ambalo litakuwa ni la mwisho au ambalo nitamsubiri ndugu yangu pia aweze kuuliza kile ambacho anafeel kwamba ni bora kuwauliza ni kwamba wewe umemkuta Max anafanya ndoa, si ndio?
Ndio.
Ukaongeza madini.
Ndio.
Ulipoongeza madini, maitikio au mapokeo ya Max kwa kile ambacho wewe umekuja kukiongeza yalikuwa?
Niseme mapokezi kutoka kwa Max yalikuwa ni mazuri because hatuwezi tukaruhusu kitu kibaya.
Okay.
Mpaka ngoma imetoka ujue hivyo imekubalika, imepita kwenye crew yetu ya Wagwan Nation imekubalika, ndio maana tukaamua tuitoe. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na Baada ya kukaa mwezi mmoja ipo YouTube, si ndio?
Ndio.
Mapokeo yake kwa upande wenu yametengeneza kitu gani?
Mapokeo yake niseme yametutengenezea ukubwa fulani ambao sisi wenyewe hatujategemea kama kitatokea kitu kama hicho. So niseme tu asante kwa ambao wametupushi mpaka pale tulipofikia. Ndio.
Okay, hii location yenu, director yenu ni nani?
Anaitwa Tolo.
Ni kazi ya ngapi mnafanya na Tolo?
Hii hapa ni kazi ya kwanza tumefanya naye, ila tunatamani kufanya naye kazi nyingine kwa sababu ni blaza ambaye ameonyesha ushirikiano na sisi.
Ya, kwa sifa zipi sasa mpaka mkaacha madirector wengine hadi mje kufanya kazi na Tolo?
Nafikiri msanii kabla ya kuchagua director huwa anaangalia ubora wa kazi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa sasa hivi sisi bado tumemwona Tolo ana ubora kabisa wa kazi.
Anapita kazi zake.
Nafikiri zinaonekana.
Okay, Max Brown, kuna kitu chochote ambacho kilikuvutia kwenye viwanja vya Dick Real mpaka uamue kuja kufanyia site hizi?
Kusema kweli mimi nimpe shout out nyingi sana kwa director wangu Tolo kwa sababu yeye ndo ametuongoza moja kwa moja. Aliposikia wimbo akasema mimi sina, yani hapo hamna comment, akawa amepeleka maeneo kama haya.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema nishukuru sana.
Ya, tunaenda kumaliza kwa kusema kwamba ya kama msanii kweli mtu makini, yani mtu janja, ni vitu gani vitatu ambavyo ulipopigiwa simu na Tolo kwamba kesho tunaenda location ambavyo uliviandaa chap kwa haraka, vitu vitatu?
Kusema kweli mimi cha kwanza niliangalia outfit. Alafu nikawa nimeangalia kichwa kinakaeje na cha tatu hapo nikaangalia ndugu yangu hapo.
Black Sheep, wewe nini ulichojipanga? Yani nini kabisa ulichojipanga ile, yani ulipopigiwa simu tu kwamba kesho tunaenda mzigoni, vitu vitatu ambavyo vilikuja kichwani chap kwamba hivi lazima kesho ndiye navyo?
Ya, kitu cha kwanza niseme kuwa kitu cha kwanza mimi kusanya kabisa, yani nikasema hichi hapa nikienda nacho kitaua. Kwanza ni mazaga fulani, utaona kwenye video mazaga fulani ni tofauti kabisa.
Au sio?
Yeah.
Ya, unyama sana. Na swali fulani la utani kidogo, lakini na ni halali natakiwa tufahamu. Ya, vipi mshawahi kufanya video alafu ghafla mkakutana na director amewakusanyia ma video queen ambao kidogo wananuka makwapa, sio tu simana wapo eh? Ya, vipi?
Mimi naweza nikasema hii hapa video ya kwanza, kwa hiyo hatujawahi kukutana kitu kama hicho.
Tujai kufanya video hii hapa ya kwanza kabisa. Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema hii hapa ni ya kwanza na sijaona kitu kama hicho na sitegemei kama kitatokea.
Ya, aliwaambia mtapata ngoma yenu baada ya muda gani kutoka leo?
Director anajua
Nafikiri sisi tunachokilenga tumalize kazi kwanza, afu after kazi ndio tutajua kama tunapata muda gani.
na mwingine atafuata.
Location direct.
Ya, niite Jijoleno Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Hii ni Mozo Classic TV. Nilikuwa nimekaa na vijana fulani hivi watanashati ambao ni watu wanaunda kundi ambalo leo tupo location kwa ni aba yao ambao wanakwenda kutoa hit song ambayo inakwenda kwa jina la Ndoa. Tusubiri mimi na wewe tuone kipi ambacho Director Tolo anakwenda kusimama nacho pamoja na vijana wake ili kuweza kufanya sound na masikio yetu yaweze kufeel music ya hapa nyumbani. Nite Jijoleno Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Nyuma kamera ninaye ya J Modo ambaye always ananifanya niweze kung'aa na kuonekana hivi nilivyo. Usikose kusubscribe, like na comment, pia usikose kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri. Oya, asante kwa time yenu.
Poa poa.